A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi makhtalafa almalawan wa ta'aqqaba al-asran wa karra al-jadidan wastaqbala al-farqadan wa baligh ruhahu wa arwaha ahli baitihi minni at-tahiyata wassalam. Wapenzi watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa fursa, uhai na uwezo wa kukutana tena, hii ikiwa ni awamu yetu ya 11, mada yetu ikiwa ni kuhusu akida za Kiislamu. Katika awamu zilizopita tulichambua kipengele cha tauhid na tukalizungumzia kwa upana na marefu. Katika awamu ya 10 tulianza kuzungumza kuhusu sifa za Mwenyezi Mungu na tukavibainisha na kutoa maelekezo mbalimbali. Katika awamu hii tunaendelea kuzungumza kuhusu sifa ya Mwenyezi Mungu, tukianza na sifa moja kubwa yake ambayo ni elimu ya Mwenyezi Mungu. Wapenzi wasikilizaji, tunaposema elimu ya Mwenyezi Mungu ibainike kwamba elimu yake haina mipaka. Kama tulivyosema kwamba Mwenyezi Mungu amekamilika, sifa zote zake pia zimekamilika. Tunaposema kwamba imekamilika ni kwamba haina mipaka. Elimu ya Mwenyezi Mungu ni elimu juu ya kila kitu. Yaani hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu hana elimu juu yake. Ameumba kila kitu, ameumba vitu vilivyo angani, ana habari juu yao. Ameumba vitu au maumbile yake katika bahari, ana habari juu yao. Kuna sayari mengine mengi tu ambayo sisi wenyewe bado hatujaweza kuvivumbua, lakini Mwenyezi Mungu ana habari na elimu kamilifu kuzihusu. Hii ndio elimu ya Mwenyezi Mungu. Elimu ya Mwenyezi Mungu sio elimu ambayo ni ya kujifunza kama sisi. Tunapozaliwa sisi wanadamu kawaida hatuna elimu. Tunaenda shuleni kisha tunajifunza. Yule ambaye ana elimu anaonekana kwamba kuna kitu cha ziada alichokipata. Manake tumezaliwa bila elimu. Elimu ya Mwenyezi Mungu ni elimu ambayo alikuwa nayo tangu hapo mwanzoni. Na hakuna wakati tutasema kwamba kuanzia sasa basi Mwenyezi Mungu hana elimu. La. Tangu alipokuwepo Mwenyezi Mungu alikuwa na elimu. Elimu ipi? Elimu juu ya kila kitu, elimu isiyo na mipaka. Nukta ya pili kuhusu sifa hii kubwa ya Mwenyezi Mungu, tutazungumza kuhusu daraja za elimu ya Mwenyezi Mungu. Tunataka kuzungumzia elimu, lakini tutapitia daraja mbalimbali ili tuweze kufahamu lao kwa uchache tunaongea kuhusu nini. Elimu ya Mwenyezi Mungu juu ya dhati yake, hii ni daraja ya kwanza. Daraja ya pili ni elimu ya Mwenyezi Mungu kuhusu viumbe vingine kabla ya kuviumba. Tatu, elimu ya Mwenyezi Mungu baada ya kuviumba. Daraja ya kwanza kuhusu elimu ya Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ana elimu kujihusu, ana elimu juu ya dhati yake, anajielewa yeye mwenyewe, anajifahamu, anajidiriki. Hii ndio daraja ya juu ya Mwenyezi Mungu. Hakuna elimu ya juu zaidi kuliko elimu hii kuhusu dhati yake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amekamilika na elimu yake vile vile imekamilika, na hakuna elimu kubwa zaidi isipokuwa kujihusu yeye Mwenyezi Mungu, maana yeye ndiye aliyekamilika. Hii ni daraja ya kwanza. Na hii elimu sisi wanadamu ambao tuna mipaka, ambao upeo wetu wa kuelewa una mipaka, katu hatuwezi tukaelewa au kudiriki dhati ya Mwenyezi Mungu au kudiriki elimu yake juu ya dhati yake. Hii ni daraja ya kwanza. Wa ama daraja ya pili ni kuhusu elimu ya Mwenyezi Mungu kuhusu viumbe vyake kabla havijaumbwa. Hapa hivi kuna mgogoro. Kuna ambao wanasema kwamba Mwenyezi Mungu hana elimu kuhusu viumbe vyake kabla ya kuviumba, isipokuwa tu atakuwa na elimu baada ya kuviumba. Kwa mfano, mwanadamu kabla hajamuumba, wanasema kwamba Mungu alikuwa hana elimu kumhusu, Lakini baada ya kumuumba ndio sasa amepata nini? Elimu. La, haiwezekani. Nitakupa mfano mwepesi. Siku zote unapotengeneza kitu huwa una elimu kamilifu kuhusu lile kitu. Kwa mfano, fundi ambaye ametengeneza simu, je, kuna kitu kipi ambacho hakielewi kwenye kile simu? Fundi au injinia ambaye ametengeneza gari, ni sehemu ipi katika ile gari ambayo hana elimu nayo? Ni kwa nini? Kwa sababu ameitengeneza. Kwa hivyo mtu anapotengeneza kitu huwa ako na ile taswira yake kichwani. Ninatengeneza gari, nataka iwe hivi hivi na hivi. Nataka magurudumu yawe design kadhaa. Nataka kioo cha mbele kiwe sehemu fulani. Hii ni picha ambayo anayo kabla hajafanyaje, hajakitengeneza. Fundi wa simu vile vile anataka kutoa toleo jipya ya simu. Kichwani kwake kuna nini? Taswira ya ile kitu ambacho anataka kulitengeneza. Naye Mwenyezi Mungu kabla ya kutuumba sisi viumbe vyake alikuwa na elimu juu yetu. Ana elimu kwamba mimi nataka huyu mwanadamu ni muumbe, lengo langu ni hili. Hivyo basi ili atimize lengo langu lazima awe na kitu fulani fulani na fulani. Hii ndio elimu yake kabla ya kutuumba. Daraja ya tatu ni kwamba Mwenyezi Mungu ana elimu ya baada ya kutuumba sisi. Kwa mfano, mtu anauliza, mimi leo kwa mfano nimeamua kesho nitakwenda sehemu fulani. Anajiuliza, je, Mungu anajua kwamba kesho nitaenda ama hajui? Hapa hivi vile vile kuna mawili. Kuna wale ambao nadharia yao ni kwamba Mwenyezi Mungu hana habari kuhusu huyu bwana, kesho ataenda ama hataenda. Upande wa pili wanasema la, Mwenyezi Mungu ana habari kuhusu kila kitu hata kabla hujakitenda. Kuhusu kwamba wewe kesho utaenda sehemu fulani, Mwenyezi Mungu anajua. Haimaanishi kwamba Mwenyezi Mungu hana elimu. La, Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Amekuumba, anajua kila kitu ambacho utakifanya, hata hiyo kesho yako bila shaka anafanyaje? Ana elimu. Hizi ndizo daraja tatu kubwa za nini? Elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadha balaghun linnasi waliyundharu bihi waliya'lamu annama huwa ilahun wahidun waliyadhakkara ulul albab.
Kuna baadhi ya dalili ambazo zimetolewa kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu anaelewa au anadiriki dhati yake, na kuna baadhi ya dalili ambazo zimetolewa kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu ana habari kuhusu viumbe vyake kabla hata hajaviumba. Kuhusu dhati yake, dalili kubwa ambayo imetolewa kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu ana elimu kuhusu dhati yake, yaani Mwenyezi Mungu ana elimu kujihusu, ni kwamba sisi wanadamu siku zote kizuizi kikubwa kwetu kwa elimu ni nini? Ni umbile letu la kimada. Tuna umbile la kimada na umbile la kiroho. Umbile letu la kimada ndicho kikwazo kikubwa kuhusu elimu yetu. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu hana umbile la kimada, basi hana kizuizi. Anataka kufahamu chochote, hakuna kitu ambacho kitafanyaje, kitamzuia. Kumbuka, mwili wa kimada ni miili yetu sisi ambao tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Wanyama, vitu mbalimbali, hivyo ndio vitu vinamiliki mwili. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamiliki mwili. Hii ni moja katika dalili ambazo zimefanyaje, zimetajwa kuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali lingine ambalo tunauliza ni kwamba je, Mwenyezi Mungu amezungumzia vipi kuhusu sifa yake hii katika Qur'ani tukufu? Tuna aya mbalimbali. Kuna moja Mwenyezi Mungu anasema ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Je, inawezekana kwamba yeye aliyeumba asijue ilhali yeye ndiye latifu mwenye kujua? Hili ni swali ambalo linaturudia sisi kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ametuumba. Je, kuna uwezekano asijue, yani awe hana elimu kuhusu mambo yetu sisi? Bila shaka ana elimu ya kila kitu. Sehemu nyingine pia Mwenyezi Mungu anasema wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu ana elimu juu ya kila kitu. Katika kubainisha baadhi ya dalili ambazo zimetolewa kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu ana elimu ya vitu kabla ya kuviumba, ni dalili ambayo inakaribiana na dalili ya nidhamu ya ulimwengu. Kumbuka katika dalili za kumtambua Mwenyezi Mungu kuna dalili ya nidhamu ambayo huwa inatumika kwamba mwanadamu lao akiangalia tu ulimwengu, ajiangalie kwanza yeye mwenyewe au angalie kipengele kimoja katika mwili wake na ashuhudie nidhamu ambayo ipo katika kile kipengele, basi atajua kwamba lazima kuwe kuna mtaalamu ambaye alifanyaje, amekitengeneza kile kitu. Kwa mfano mwili wa mwanadamu, unaangalia kwamba kuna vipengele tofauti, kuna kichwa, kuna mikono miwili, kuna miguu miwili, kuna mwili. Na vyote hivi vipengele au hivi sehemu vya mwili vinawiana ili kufikia lengo moja. Angalia jicho, angalia umbile la jicho. Kuna vipengele mbalimbali chungu nzima, na hivyo vyote vinashirikiana kwa ajili ya lengo moja ambalo ni kufanyaje? Ni kuona. Angalia umbile la sikio. Kuna mambo chungu nzima ndani ya sikio, lakini hivyo vyote vimewekwa kwa ajili ya lengo la kusikia. Mwanadamu anapoangalia vipengele kama hivi katika mwili wake, anadiriki kwamba lazima kuwe na muumba. Kwa hivyo tunarudi katika hili swali. Je, kuna uwezekano kwamba huyu muumba awe ameumba bila kuwa na elimu kuhusu hawa viumbe? Bila shaka haiwezekani. Haiwezekani kwamba amuumbe mwanadamu kisha baada ya kumuumba ndio atengeneze vitu vingine. La, alikuwa na picha tayari kwamba mimi mwanadamu namtaka kwa ajili ya kitu kipi, na ili atimize hilo lengo anahitaji vitu vipi na vipi. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu, kwamba ana elimu kabla ya hata kuviumba nini viumbe vyake. Katika awamu hii yetu ya 11 tumezungumza kuhusu elimu ya Mwenyezi Mungu, na tumezungumza haswa kuhusu daraja za elimu yake. Daraja ya kwanza ilikuwa ni kuhusu dhati yake, kujihusu yeye Mwenyezi Mungu. Tukathibitisha kwamba ana elimu juu ya hilo. Pili, pia tumetoa dalili kwamba Mwenyezi Mungu ana elimu kuhusu viumbe vyake kabla ya kuviumba. Na mfano tuliotoa ni mfano wa muundaji wa simu na muundaji wa gari. Na vile vile tunasema kwamba Mwenyezi Mungu anajua kwamba mwanadamu atafanya nini. Yaani baada ya kumuumba pia ana elimu kuhusu mambo yake yote. Hii ndio jambo ambalo tumelibainisha katika awamu yetu hii, na Mwenyezi Mungu akipenda tutazidi kuongea kuhusu sifa zake zingine katika awamu zijazo. Nahitimisha kwa kusema wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mukhtasari ya masomo ya akida za Kiislamu darsa ya 11. Miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu ni elimu ya Mwenyezi Mungu. Elimu ya Mwenyezi Mungu iko juu ya kila kitu, na yeye anajua kila kitu na kila mtu. Daraja za elimu ni tatu: elimu juu ya dhati yake, elimu juu ya viumbe kabla ya kuviumba, na elimu juu ya viumbe baada ya kuviumba.